Mimi naitwa Sister Fokasi Mjema, ni mkuu wa shule ya St. Catherine iliyopo Lushoto, Tanga. Na leo hapa shuleni kwetu St. Catherine tumepata baraka kubwa, tumempata Inspector Victor amekuja kutufundisha kuhusu mambo ya analog na digital. Na wanafunzi wa kidato cha tano, cha tatu, cha kwanza na preform 1 walipewa hii motion kama debate na wametoa hoja zao mbalimbali upande wa digital na upande wa analog. Yote yaliyosemwa na wanafunzi kwamba kuna athari za digital na kuna faida za digital, yote kama mimi mkuu wa shule nimeyakubali kwamba digital imetuletea maendeleo kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa science na teknolojia, the age of information. Kwa hiyo ni sekta zote tu niseme ambazo zinatumia digital, kuanzia kwenye biashara, elimu, matibabu, kwenye afya zote, mambo hayo yote, kwenye usafiri, digital ni muhimu sana. Lakini haya yote yanavyotujia, mabadiliko yanakuja na changamoto zake pia. Tunaona sasa hivi watoto wetu wanapenda sana simu, na sisi walimu pamoja na walezi na wazazi tunawapa watoto wetu simu, lakini tunashindwa kuwa control watoto namna ya matumizi ya simu, kwa sababu wanaenda mbali, wanaingia mpaka ndani kule kwenye simu, kwenye YouTube na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo wanashindwa kuchagua kipi kizuri, kipi kibaya. Kwa hiyo unakuta hili wimbi la digital linatubeba, linabeba vijana wetu, na wengine wanakuja kuharibika, kuingia kwenye madawa ya kulevya, kwenye homosexuality. Yote hayo yana kimalezi yana kwenye jamii, inasumbua jamii na kutesa jamii.
Sasa nini cha kufanya?
Ni kujitahidi ku wanafunzi, watoto wetu katika ujumla wake, na sisi wenyewe watu wazima kuwalea wa taifa letu la watoto vijana wetu kwenye kumpenda Mungu, tuseme kumpenda Mungu, kukubali elimu ambayo wanapewa kwenye dini zetu, ili tutengeneze taifa ambalo lina uoga, lina hofu ya Mungu. Lakini pia tusimame imara wazazi, tusiwasikilize sana watoto. Watoto wanatuongoza kuliko sisi tuwaongoze watoto. Tuwaelekeze watoto kwenye njia sahihi, tuwafundishe watoto matumizi mazuri ya digital, tuwafundishe watoto matumizi mazuri ya kuwaelekeza wakue kiakili, wakue kitaaluma, wawe na maendeleo mazuri. Tusiwasikilize tu muda wote, kwa sababu wanajikuta mwisho wa siku hawana ujuzi wa kufanya vitu muhimu ambavyo wangepaswa kuvifanya. Hata kama simu zipo, kompyuta zipo, kalkuleta zipo, lakini pia tuwape watoto nguvu ya kufikiri, uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, uwezo wa kujituma, kupata ujuzi. Tusibebe tu na wimbi, kwa sababu digital inaendelea kukua, na inavyoendelea kukua tutapoteza watoto. Kwa hiyo tukue nayo, lakini tukue kwa akili na maarifa. Asante.
Majina yako tena cheo chako?
Mimi naitwa Sister Fokasi Mjema, ni mwalimu mkuu wa St. Catherine.
Kwa hiyo kwenye teknolojia hapo kuna mambo mengi kama habari, mawasiliano na nini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano digital, hii imetusaidia kuwepo imewezesha uwezekano wa njia pamoja, imesaidia uwepo wa njia tofauti tofauti ambazo zinaweza kusababisha kuwepo kwa watu wanaweza kutoka ndani ya nchi kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo wanaweza kupata kujifunza vitu tofauti tofauti ambavyo havipo kwenye nchi yetu. Lakini pia inasababisha kuwepo usafiri unakuwa urahisi kwa watu wanaweza kutoka nje ya nchi na kuja nchini kwetu na wakaweza kufanya utalii, ambapo tunaweza kama taifa tunajiingizia, tunakuza uchumi, ambapo watu kutoka nje ya nchi wanatuletea pesa ambazo ni pesa za kigeni. Kwa hiyo zikibadilishwa na hivyo tunaweza kupata fedha ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti kwa ajili ya nchi na tukaweza kukuza nchi yetu. Lakini digital hii inakuwa ina madhara tofauti tofauti. Ina madhara tofauti tofauti. Kwa mfano, kutokana na hii digital kuna viwanda tofauti tofauti ambavyo vinatengeneza kwa mfano madawa, vinatengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo tunatumia kwenye maisha yetu ya kawaida hapa. Kwa mfano vitu vinavyokuwa vinatengenezwa kwenye viwanda, viwandani huko kuna moshi ambao unasababisha uharibifu wa hali ya hewa.
Na mambo kama hayo kwenye ambavyo unaweza kusababisha disease nani magonjwa tofauti tofauti. Lakini pia unakuta kwa mfano kemikali ambazo zinatumika kwenye viwanda ambayo ni inatokana na hiyo hiyo digital, yanaenda kumwaga labda chemicals ambazo zinatoka kwenye viwanda zinaenda kumwagwa kwenye maji, labda kwenye vyanzo vya maji kama kwenye bahari. Kwa hiyo inakuwa inasababisha nini? Kwa mfano watu wanaenda kunywa maji pale, kwa wanaweza kupata magonjwa. Lakini pia mifugo hao wanyama wanaenda kunywa maji pale, wanaweza kupata magonjwa pia. Kwa hiyo hapo inakuwa ina madhara pia. Lakini kutokana na hii digital watu wanaangalia kwa mfano kwenye TV kwamba kutokana na hii digital, kwa mfano watoto wanatumia kompyuta na simu ambavyo hizo zinakuwa zina athari kwao, kwa sababu wanaona vitu tofauti tofauti ambavyo vingine sio sahihi, yani hivyo vinaharibu utamaduni wetu, ni tofauti na utamaduni wetu. Kwa mfano jinsi ya kuvaa vizuri, jinsi ya kula, jinsi ya kuongea, heshima na mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta huyu mtoto anakuwa yani hayupo vizuri kimaadili. Kwa hiyo yani hivyo vitu tunavyokuwa tunaviangalia, digital ina faida zake na ni nzuri sana, lakini inabidi tuiangalie vizuri, yani tuitumie vizuri, kwa sababu ina faida pamoja na athari zake ambazo ni sana hasara. Lakini pia analog nayo ina faida na hasara zake. Sasa kama hii digital inabidi tuichukulie upande mzuri. Kwa mfano unapoangalia kwamba watu fulani, labda nimeangalia mimi kwenye kompyuta wamevaa hivi hivi na hivi, wewe unajua kwamba hapa nchini kwetu Tanzania labda tunavaa hivi. Kwa hiyo labda utamaduni wetu ni kuvaa hivi na hivi, ni kusalimia hivi, kula hivi hivyo. Kwa hiyo tuchukue yale ambayo inakuwa ni mazuri, lakini yale mabaya tuachane nayo, tuchukue yale mazuri ili tuweze kuendeleza nini? Kuendeleza uchumi wetu, kwa sababu tukichukua mabaya tutakuwa tunaendelea kudidimiza utamaduni wetu pamoja na
Jina lako tena?
Ya, kwa majina naitwa Nivila Alchild.
Naitwa Hoplisa Mnemo Rai, ni mwanafunzi wa St. Catherine Secondary School. Leo naenda kuongelea kuhusu madhara ya simu na faida za simu kutokana na mdahalo ambao uliwekwa siku ya leo. Tukianza na faida za simu. Simu zinatusaidia kupata information, yaani nikimaanisha taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Zinawasaidia watu kupata taarifa ambazo zinasaidia katika maendeleo ya jamii. Kwa mfano, mimi kama mwanafunzi ninaweza nikatumia taarifa hizo kwa kupata taarifa tofauti za masomo na pia kusaidiana na wenzangu katika masomo na shughuli mbalimbali. Lakini ingawaje ni zina faida kubwa katika masomo yetu sisi kama wanafunzi, lakini bado zina hasara katika taifa letu. Kwa namna gani? Simu zinatusaidia sisi kuengage katika vitu vinavyosababisha kudidimiza uchumi. Kwa mfano, mimi kama mwanafunzi naweza nikaacha kuengage kwenye mambo ya masomo nikaenda kujihusisha na mambo ya madawa ya kulevya kutokana na simu. Pia inasababisha kushuka kwa masomo, yani kushuka kwa matokeo. Kwa namna gani? Mimi nikiwa na simu, baada ya kutumia simu kwa kutafuta information tofauti tofauti za kimasomo, naweza nikatumia kwa kupata boyfriends na vitu vingine ambavyo vitaweza kunisababisha mimi nikaweza kushuka katika masomo yangu. Asanteni.
Nini cha kufanya?
Aha. Kwa upande wangu mimi kama mwanafunzi, napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu tusitumie simu kwa upande wa negative, ila tutumie kwa faida, kwa namna ya kusoma, kucommunicate na wenzetu kwenye mambo mazuri, ila sio kujiengage na mambo mabaya.
Majina yako tena?
Hoplisa Mnemorai,
Shule gani, kidato gani?
St. Catherine Secondary School, Form 5.
Kwa majina naitwa Nasia Richard Sanga, nipo St. Catherine Secondary School, nipo kidato cha kwanza. Mimi ningependa kutoa shukrani kwa mdahalo uliokuwepo leo kwa sababu digital ni nzuri ndio, na tunatakiwa kuitumia vizuri, na ningependa kumshukuru Mama Samia kwa sababu ametoa kama zile tablets ambazo walimu wengi wangezitumia kupata information na kujifunzia ili kwa ajili ya kuwafundisha watoto ili waweze kuelewa wakiwa darasani. Na pia kuna teknolojia ambayo inatumika darasani, kama wanaweza wakatumia projector ili wanafunzi waweze kuona na kuelewa vizuri wanachofundishwa darasani. Asante.
Majina yako tena?
Kwa majina naitwa Nasia Richard Sanga, Secondary School St. Catherine, niko kidato cha kwanza.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Victor Yohana War, Ni polisi kata ya kata ya Bumbuli, lakini kituo changu cha kazi ni wilaya Lushoto. Hivyo katika siku ya leo nimepata mwaliko wa kuja kuongea na wanafunzi wa shule ya sekondari ya St. Catherine. Hivyo katika kuja kwangu hapa pia nimeona kuna program ambayo jeshi la polisi kupitia kamisheni ya polisi jamii, ushirikishwaji wa jamii imeanzisha ambayo inaenda kwa jina la Ongea Nao. Hivyo katika Ongea Nao wamewezesha kila polisi kata iweze kufanya hii kampeni ya Ongea Nao ili kuelimisha jamii. Hii Ongea Nao lengo lao ni kuelimisha jamii na kuweka jamii kuwa karibu na polisi, jeshi la polisi, na kuondoa ile dhana ya watu zamani ya kwamba polisi ni watu ambao ni wakorofi, wanapiga na hawako karibu na jamii. Hivyo tunataka tuwaleta jamii karibu na polisi, na katika kuwaleta karibu na polisi bado hatujasahau kazi yetu ya ulinzi wa raia na mali yao. Hivyo ulinzi wao ni katika kuwaelimisha, kuepushana na vitu, matukio mbalimbali ambao ni mabaya na jinsi gani ya kukabiliana nao. Hivyo katika leo nimekuja na program ambayo nimekuja kuelimisha wanafunzi wa shule hii kupitia swala la uhalifu wa kimtandao, ambao uhalifu wa kimtandao inafanya wanafunzi hawa wanakuwa na hatari nyingi sana kupitia huu mtandao, isipokuwa katika eneo la shule wanakuwa wako mbali na huu uhalifu, ila wanaporudi majumbani na katika matumizi ya hizi vyombo vya kidijitali, basi huu uhalifu inawakuta. Hivyo nimeweza kuwaelimisha na kuwaambia effect na namna gani ya kutumia hizi mtandao, kwa sababu pia ni muhimu. Dunia sasa hivi ni dunia ya kidijitali ambao masomo na vitu vingine vyote wanazipata kidigital. Lazima wasome kwenye mtandao, lazima watumie kompyuta, wanazisoma, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo yanapatikana katika hizi mitandao ambayo haiwasaidii bali inawaathiri. Hivyo nimepitisha hii elimu kwao na kuelimisha ni namna gani ya kukabiliana nayo na namna gani ya kuweza kutoa taarifa ya kiuhalifu wa kimtandao pale wanapokumbana nazo katika hizi tabia. Mfano mzuri ni haya masuala ya ngono yanayopatikana katika mtandao. Wanafunzi wengi wamejikuta wakijikita katika haya ambayo ni tatizo ni kuto kupata elimu juu ya haya madhara, kwamba madhara yao ni nini. Hivyo nimeweza kueleza madhara ya hivyo vitu vyote na kwa kweli wameelewa, na mada niliwapa kabla ya kuja leo niliwapa siku 5 kabla ya kuja kutoa hii mada. Hivyo wameweza kuielewa vizuri, wamesoma, na nilivyokuja tumeweza kujadiliana vizuri na kila mmoja ametoa maoni na wamechangia vizuri na nimeweza kuelimisha, na kwa kweli mpaka mwisho wameweza kuelewa.
Nini lengo?
Lengo? Yes.
Lengo lenu?
Lengo la jeshi la polisi katika kuweza kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla, sio kwa wanafunzi tu, ila kwa jamii kwa ujumla, ni katika kuelimisha jamii na kuepushana na madhara mbalimbali na haya matukio ya kiuhalifu ambayo inawakumba. Hasa tumeona matukio haya yanatokana katika mtandao ambao wananchi wengi wamekuwa ni kilio kwa wananchi pale ambapo wanaibiwa hela kwenye simu, watoto wanaharibika katika mambo ya ngono, watoto wanaharibika kupitia culture ambazo hazifai. Jeshi la polisi tumekuwa na ueledi huo, na katika mafunzo pia tumefundishwa hivyo vitu, na kweli kila yoyote ambaye toka katika mafunzo ya jeshi la polisi wana huo uelewa na wana uwezo wa kuweza kutoa hii elimu kwa wanajamii ambao bado hawajafikiwa na hiyo elimu. Hivyo lengo haswa ni kuweza kuokoa jamii katika haya matukio ya kiuhalifu na kuwaweka karibu na jeshi la polisi na kuona jeshi la polisi ndio sehemu salama ya mwananchi kuweza kukimbilia pale anapopatwa na tatizo lolote ile ambayo ina madhara katika maisha yake au kwa nchi kwa ujumla.
Okay, na hizi sehemu nyingine ambazo labda hamjafika sasa, huo vijijini sasa, wanapataje hii elimu ambayo ni elimu muhimu sana?
Okay. Kwa Tanzania siwezi kusema kwamba kuna mahali ambapo hamna jeshi la polisi, na kupitia kamisheni ya polisi jamii katika jeshi la polisi imeweza kuanzisha kata ambao tumesema kuna polisi kata, sio ni mainspekta tu, lakini kila kata ina polisi kata wake ambayo lazima wajibike pale katika kutoa elimu kwa wanajamii na ihakikishe inaelimisha jamii. Kwa maana hiyo Tanzania nzima hii elimu inapatikana Japo haiwezi kawa ni sambamba kwamba niliyotoa hapa leo ndio imetolewa katika kata fulani, lakini zinakuwa tofauti, lakini kila mtu lazima apate hii elimu kupitia polisi jamii kwenye hiyo kata. Okay, la hasha. Si kwamba tumejikita kwenye shule za sekondari tu, lakini tumejikita pande zote na hata shule za primary tunakwenda, na mimi ni mfano mzuri, na kuna hata picha ambao watu kifanya hizi elimu tunaposti na tunapeleka mrejesho katika himaya tunapotakiwa na zinafika hadi HQ. Ukiangalia hizo picha ukifuatilia utakuta wanafunzi wanafundishwa hadi wa primary, wananchi, wawe wakulima, yani kila mtu anapata hii elimu ya polisi jamii. Hii huduma haijachagua kwamba ni sekondari ni wapi, lakini ni kila sehemu. Naenda.
Mwitikio wao ukoje?
Mwitikio ya watu tunaowahudumia kwa kweli wanaitikia vizuri na wamependa na wanapongeza na wamesema kabisa katika hili wako tayari kutoa ushirikiano, na kweli wanatupa ushirikiano sahihi kabisa. Ndio maana hata ukijaribu kuangalia kwa kweli tumeweza kupata taarifa nyingi kutoka kwa wananchi. Kila tukio linalotokea lazima tupate taarifa na tumeweza kuzidhibiti vizuri kupitia wananchi. Maana ulinzi sio ya polisi tu, ulinzi ni pamoja na wananchi, ndio wanatakiwa kuwa walinzi wa kwanza. Sisi ni wapewa taarifa ndipo tuweze kuweza kudhibiti hayo matukio. Hivyo mwitikio wao ni mzuri na wameitikia vizuri, na hata sasa tumetoka hapa na wanafunzi wameitikia na wameomba tena nilete mada nyingine waweze kujadili, wanapata elimu na hata hivyo inasaidia hata darasani. Wanasema elimu wanaopata imevuka mpaka, sio tu kwenye maisha, lakini hata darasani wanaona zitawasaidia.
Ni changamoto zipi ambazo mnazipata katika kutoa semina hizi kwenye mashule?
Okay, changamoto tunayopata cha kwanza ni kwamba muda. Ni kweli tunapokuja kutoa hizi mada tunatumia muda ya hawa watu tunaowahudumia. Hivyo katika hii muda ni kwenye kulingana, kwa mfano kama shuleni, hiki ni kipindi cha masomo, inakuwa shida kuja kuweza kuwaelimisha kwa sababu wanakimbizana na mtaala wa elimu yao. Hivyo ni vigumu kuja kipindi cha masomo. Kwa mfano leo tumekuja siku ya Jumapili ambao angalau sisi taliweza kupanga akaona hii siku wanaweza kupumzika ili tusichukue muda wao. Hata ukirudi kwa upande wa wananchi wa kawaida wanafanya shughuli za maendeleo, kwa kuwapata kila mara ni vigumu. Ndio maana tunapata hata uwezekano wa kuweza kuwafuata pale walipo popote, wakiwa sokoni, basi watakao kusanyika tunaweza kwa nani bodaboda tunawafuata kwenye vijiwe, kwa sababu tukisubiri kwamba tuite vikao ni vigumu, kwa sababu pia wanafanya kazi zao, shughuli zao zingine. Kwa hiyo tatizo ni muda, ila tunapambana, tunatoa elimu na elimu zinafika. Kwa hiyo
Yote kwa yote, nini wito wako?
wito wangu kwa wananchi ni kwamba wawe karibu na polisi. Tuna mengi ya kuweza kuwaeleza, na pale wanaposikia kwamba kuna kikao ama kuna mkutano ambao polisi jamii inaenda kutoa elimu, tunaomba achukue muda wake hata kidogo afike aweze kupata ile elimu. Ni msaada kwake na sisi tuko kwa ajili yake. Elimu tunaotoa ni kwa ajili ya kumlinda yeye na sio kumwathiri yeye, na ni kumlinda yeye dhidi ya maadui na dhidi ya janga yoyote ile ambayo itaweza kumkuta. Kwa hiyo tuitikie wito tuweze kupata hii elimu, na wanafunzi pia vile vile wanaitikia, na wao ndio tegemeo la taifa lijalo. Na kwa wazazi, nirudi kwa wito kwa wazazi, kwa wanafunzi wanaporudi majumbani, hebu wawalinde kwa namna wanavyowalindwa shuleni. Walimu wanajitahidi kadri ya uwezo wao, wanavyorudi majumbani wasiwaachie uhuru ya kupitiliza, lakini wawalinde jinsi wanavyolindwa mashuleni, ili wanavyorudi wawe katika ile ile mtiririko waliokuwa wanaendelea nayo shuleni. Hivyo watakuwa wameokoa taifa na wameipa taifa kazi rahisi ya kuweza kutambua wananchi wake kwamba wanajielewa.
Majina yako tena?
Majina yangu ni Assistant Inspector Victor Yohana Owuor.